Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Penzi watukufu wa Islam, binafsi napata furaha kubwa kusimama mbele yenu kwa mara ya kwanza katika msikiti huu, japo nimekuwa jirani sasa kwa zaidi ya miezi 6 niko katika maeneo haya Ilala, lakini leo ndio nimepata fursa ya kufanya ibada hapa na kuwa mbele yenu pia. Ndugu zangu, dakika hizi chache tuzitumie kukumbushana. Mwanadamu maisha yake yamejengwa na mambo mawili, physical and spiritually, maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Na maisha yote haya mawili ni muhimu, lakini maisha ya kiroho ni muhimu zaidi, sababu maisha ya kimwili mwisho wake miaka 50, miaka 120, miaka 90 na kadhalika. Leo kama tutaulizana hapa ndani, nani ana umri wa miaka 100, naamini hayupo. Yani hapa ndani kama tutaulizana nani umri wake ametimiza miaka 100, nadhani hayupo. Mimi jana nimetimiza miaka 55 katika kuishi duniani, lakini sina uhakika wa kumaliza miaka 55 tena. Hata ingekuwa sijamuomba Mungu kufa na miaka 63, nilikuwa sina uhakika wa kutimiza miaka 55 mingine nikawa na 110. Pia namuomba Mungu aniepushe na umri huo, sije nikakufuru bure huko mbele. Nataka niwaambie maisha ya dunia ni mafupi na ni machache. Akhera ndiyo mahali penye yenye kubakia. Kwa hiyo maisha ya kispiritual ndiyo bora zaidi kuyafanyia kazi kuliko maisha ya kidunia. Lakini huwezi kuipata akhera kama hujaitengeneza dunia yako. Akhera njema ni ile inayojengwa na dunia hasana. Maisha yakiwa magumu katika dunia, akhera nayo ni ngumu pia. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake sahihi kabisa, ufakiri ni nusu ya ukafiri. Ni ngumu sana kuwa na maisha magumu alafu ukamcha Mungu. Kukufuru ukiwa na maisha magumu ni rahisi zaidi kuliko kukufuru ukiwa na maisha mazuri. Kwa hiyo huwezi kuitengeneza akhera pia kama hujaitengeneza dunia yako. Na ndiyo maana waja wema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Mola wetu, tupe sisi hii dunia yenye kheri, hii dunia iliyo njema, na ututengenezee akhera yenye kheri, akhera iliyo njema, na utuepushe na adhabu ya moto. Dua hii kila Muislamu anatakiwa kuiomba mara kwa mara, kwa sababu ndio msingi wa maisha bora fil dunya wal akhirah. Kama usipotumia nafasi yako kuitafuta dunia yako, kuitengeneza akhera yako, basi utakuwa umepata hasara. Umepata hasara kubwa, kwa sababu akhera inatengenezwa pia na dunia. Nilitaka nizungumzie namna ya kuitengeneza dunia yetu kidogo. Saa imamu amenifilisi kidogo, amenipa wakati mgumu. Nilitaka nizungumzie Surati al-Fatiha na mabadiliko ya maisha yako, siri iliyojificha katika Surati al-Fatiha. Nataka nikukumbusheni kitu ndugu zangu Waislamu. Najua wengi mnajua, lakini kuna wale ambao wameghafilika. Ziko vitu ndani ya Qur'an na ziko ibada ndani ya Uislamu, thamani yake ni kubwa kuliko zingine, japo zote ni ibada. Na kuna ibada ukizifanya ukaribu wako na Mwenyezi Mungu unaongezeka zaidi, na ziko ibada ukizifanya mafanikio yako yanakuwa karibu zaidi, japo zingine hazitajwi sana, zingine hazijulikani sana. Sasa nilitamani sana kukigusa kipengele hiki kwa sababu dunia ya leo watu wengi tunahangaika na ugumu wa maisha. Yaani ukikutana na mtu yoyote, ukisalimiana naye, ukimwambia vipi hali, jibu lake Itakuwa vyuma vimekaza, hali ni ngumu, uchumi mgumu. Yaani mtu ataonesha hali uchumi si nzuri. Kila mtu analia maisha, matajiri wanalia maisha, maskini wanalia maisha, mafukara wanalia maisha, hakuna anayesema maisha mazuri. Lakini kweli ni kweli kwamba matajiri na maskini wote maisha magumu? Jibu hapana. Kuna wenye nafuu na wenye hali ngumu zaidi. Sasa ili kundi la wenye hali ngumu zaidi ndio lina wakati mgumu zaidi, na hawa ndio wanahitaji msaada zaidi. Vipi wanaweza kuwa na maisha angalau ya nafuu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezigawa riziki katika mafungu mane. Japokuwa wako wajinga wanasema riziki ziko mafungu saba. Riziki ziko mafungu mangapi? Manne tu. Hakuna zaidi ya hayo. Wanachuoni wamethibitisha kwa tafiti za kitaalamu za elimu ya kumjua Mungu, riziki ziko mafungu mangapi? Manne tu, sio saba bwana. Hayo saba mengine matatu atatafutia walipoyatoa. Kundi la kwanza la riziki ni watu wenye riziki ndogo wanayoipata kwa ugumu. Hilo ndo kundi la kwanza. Kuna watu wana riziki ndogo alafu Mungu kawaandikia waipate kwa ugumu. Huyo mtu ana hali ngumu sana huyo. Huyo ndio yule ambaye natoa mfano watu wawili. Anaamka asubuhi anatafuta mahali kibarua cha zege kilipo. Hiyo zege ataibeba au saidia fundi, analipwa 10,000. Na hiyo 10,000 hapewi mpaka amalize kujenga saa 12, saa 1 jioni. Anapewa 10,000. Kwanza kasurubika. 10,000 hiyo inamhitaji apate nauli ya kurudia nyumbani. 10,000 hiyo inamhitaji nauli ya kurudi tena kwenye zege na saidia jenga. 10,000 hiyo ndio ataiacha watoto wapate riski. 10,000 hiyo ndio itafanya nauli ya watoto kuwapelekea shule. 10,000 hiyo hiyo moja. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Na jioni bosi anaweza kulipa. Akasema mnyapala sijui msimamizi wa saiti kachelewa kuja, malipo mnapewa kesho. Just imagine, umetakiwa kupata watoto wale, anayelipa hiyo pesa ya zege kachelewa kuja kazini. Mnasubiri tena kesho muunganishiwe mbili. Huyu ndio anaishi maisha, ana kipato kidogo na anakipata kwa shida. Kundi la pili ni wale wanaopata riski ndogo lakini wanaipata kwa uwepesi. Riski yake ndogo inamtosha kula, lakini yeye kidogo mwepesi. Ana watu ambao kila asubuhi wanafikiria yule mzee atakula nini, yule jamaa atakula nini. Basi ikifika saa 4 kwenye kiswaswadu chake checheche kuna 5,000 kala huyo. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Au anao watu ambao akiona hali si shwari, akifika akimwambia bwana leo hali si shwari, ataingia ndani atampa kilo ya unga, ataingia ndani atampa robo ya maharage, ataingia ndani atampa 500 akanunue chumvi na mafuta, atapata ugali atakula. Kala alichokipata, hakula alichokitaka, lakini kala tena kwa urahisi. Hakubege, hakunyanyua tofali, hakupata wakati mgumu, lakini riziki yake ipo na Mungu kamwandikia hivyo. Kila kukicha anamtafutia mtu wa kumletea riziki kwa njia anayejua Mwenyezi Mungu. Hili kundi la pili. Kundi la tatu la riziki ni wale wana riziki nyingi lakini ngumu, yani wanaipata kwa ugumu. Kweli riziki yao nyingi, lakini wallahi wanaipata kwa ugumu. Yani ule ubize wake mpaka watoto hawamkumbuki. Yani mwaka mzima hajapata fursa ya kukaa na wanawe, siku anazolala na mkewe zinahesabika. Mara kamsukosuko wa gari, mara litakupata ajali, mara ndege itakupotelea angani. Yani yeye kila kukicha ana jambo linalomshughulisha katika riziki, lakini kile anachokipata anakula anachotaka, anaishi anavyotaka, ila anadhiki ya muda.
Yani akifanya maskhara kwa riziki inavyomuendesha, adhuhuri haswali, alasiri haswali, magharibi haswali, akijitahidi sana ucha Mungu, sala ya isha anakuwa kaa kiota cha ndege. Hapa kasali ya dhuhuri, pale kasali isha, pale kasali magharibi, pale kasali alasiri, anamalizia isha. Ukimuuliza sabize sana nimezikusanya. Jamani, hata huko kukusanya swala ndo kuko hivyo. Nini kinampelekea haya? Anapata riziki nyepesi, lakini Mungu kamtihani muda, yuko bize kupita maelezo. Ndio haya tuliokuwa tukifundishwa na imamu na khatibu wetu, namna ya kuutumia wakati. Hilo ni kundi la tatu la riziki. Kundi la nne la riziki ni wale wanaopata riziki nyingi, riziki ya wasa, alafu kwa uwepesi. Huendi kazini asubuhi, huna sababu ya kuwa bize. Yaani wewe mambo yote unayaona kwenye kompyuta. Ukiamka kwenye simu, miamala yote ya ofisi ishaingia, watu ishasimamia. Yaani wewe jioni unapiga hesabu, unashusha tu milioni 400. Yaani wewe asubuhi, jioni unashusha tu kwenye kompyuta, leo 400, leo 250, leo imeingia 900, bilioni 1, matumizi milioni 400, bilioni milioni 600 imekwenda kwenye account fixed, haina shida. Wako watu wanaishi hivyo. Au leo milioni 50, leo milioni 10, uko nyumbani, supermarket inafanya kazi, magari yamezunguka, hauna stresi. Hata kipuri kikiharibika hawakufuati wewe kukwambia gari imeharibika tunataka spare. Wako watu wanamaliza juu kwa juu. Yaani gari yako inaanguka, hujui imeanguka, wamekuondolea stresi. Yaani gari wewe unaiona kwenye mtandao, kumbe kuna gari yangu ilianguka Mbeya. Ukiuliza mbia mzee, tushaikokota, ishatengenezwa hiyo gari, saizi anayo dereva fulani. Ni kweli yule dereva alishakufa, tushalipa hata familia yake. Wako watu wanaishi maisha hayo, na hiyo ndiyo riziki ya nne, na hiyo ndiyo riziki nne katika makundi manne watu wanavyoyapata. Sasa Mungu katutihani kitu kimoja. Hili kundi la pili na la kwanza ndio wengi zaidi duniani kuliko kundi la tatu na la nne. Hawa makundi mawili ya chini haya ndio wengi zaidi duniani, zaidi ya robo tatu, alafu robo moja tu ndo hawa makundi mawili ya juu wanaopata kwa ugumu na wanaopata kwa uwepesi, lakini riziki kubwa. Robo tatu ya watu wote wako kwenye hili kundi la pili na la kwanza, wanaokula kwa manati. Na hilo sisi wote tuliwapa mashahidi. Kuna watu wako hapa ndani hivi ninavyokuambia, hawajui ya dhuhuri hii wataenda kula nini baada ya dhuhuri hii. Wapo hapa ndani. Yupo mtu keshafikiria kabisa, jamangu kakaa pale, kawaida yake Ijumaa lazima akale biriani, nikijitia kuondoka hapa sili, kwa nitakaa nasikiliza mawaidha mpaka mshefa atoke. Akisogea kwa mantilie na mie nimo, tuko humu ndani. Afanyeje? Hana namna, uchumi umegoma. Sasa nataka niwape siri. Mwenyezi Mungu katika huu Uislamu ziko ibada amezifanya zinafungua mambo kwa makundi yote haya manne, uwe tajiri, uwe maskini, uwe wa kipato cha kigumu, uwe wa kipato cha uwepesi. Ziko ibada na dua zinafungua, zitakupunguzia uzito wa maisha, zitakupunguzia stresi za utafutaji, zitakupunguzia stresi za kusimamia mali, kwa sababu hata matajiri wanaopata kingi alafu wanakipata kwa ugumu au kwa wepesi, Mungu huwatia matihani wakawa na presha ya kufikiria namna ya kukimanage. Yani wanabiwa mpaka anapata presha, mtu anawaza mali mpaka nguvu za kiume zinapotea. Yani kila kukicha anawaza uchumi, ana mastresi ya wanaomsimamia kazi. Wallahi, brother wa miaka 55, 60, 70 nyumbani anapaona mara moja kwa wiki, mara mbili kwa mwezi, mpaka inafikia mke anajuta, anajiuliza nimeolewa au imeolewa mali. Ziko nyumba zina mitihani, wanawake hawapati haki ya tendo la ndoa kwa sababu ya shida ya utafutaji. Na sio hana, anacho, ana magari mengi, lakini stress nyingi, mara duka limeibiwa, mara gari imetakuanguka, Mara biashara fulani imefeli, mara TRA wanataka kuchukua chao, mara yani mtu anakuwa na stress mpaka inafika mahala ile kuwa na pesa kwake hana thamani nako, mwisho anajipatia maradhi, mara kapata sukari, mara kapata tatizo la presha, yani umekuwa mtihani. Mwisho wa siku sasa oh, Mungu bora usingenipa mali ningekuwa maskini. Sasa ziko jua, ziko nyiradi, ukizitumia zitakuondosha katika hali ngumu ya maisha. Uwe unacho unapata shida kwenye kukimanage, au huna unapata shida katika kukitafuta. Ziko dua zina majibu sana. Kwa mfano, ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sikiliza hii aya. Hii ni Qur'ani, maana si hadithi useme itakuwa dhaifu au ahsan. Hii ni Qur'ani, haina mjadala. Inna Allaha, hakika yake Mwenyezi Mungu anamtakia rehma mtume wake, wa malaikatahu yusalluna ala nabi, na malaika pia wanamtakia rehma mtume wake. Ya ayuhalladhina amanu, enyi makundi ya watu walioamini, sallu alaihi wasallimu taslima, mtakieni rehma mtume. Maana yake katika ibada zote za dua zinazofanywa, ibada pekee mpaka Mungu mwenyewe anafanya kumtakia rehma mtume wake. Sijui umenielewa? Ibada zote zinazofanywa, ibada ambayo mpaka Mungu mwenyewe anaifanya kumtakia rehma mtume wake ni swalatu ala nabi. Kama kuna ibada kubwa ya kupunguza ugumu wa maisha ni swalatu ala nabi. Wewe unaonaje ibada unayofanya wewe na Mungu anaifanya hiyo vipi? Ndogo hiyo? Maana Mungu haswali, lakini anamimina rehma kwa nani? Kwa mtume. Maana yake kumtakia rehma mtume miongoni mwa dua kubwa. Ukiitumia vizuri tarajia mafanikio, lakini ina utaratibu. Kumtakia rehma mtume kuna utaratibu. Na mimi nakupa siri na leo nakufundisha kitu. Hata ungekuwa maskini wa kutupwa, wale walioandikiwa riziki za manati, yani ngumu kwenye kuipata, ukafanya utaratibu ninaokupa kwenye salatu ala nabii, baada ya siku 40 utaniletea sadaka, utaniletea shukurani, utaniletea zawadi hapa ofisini kwangu, barabara ya hii ni Sharif Shamba hapa, nyumba namba 3. Nakupa siri leo. Ama wewe mfanya biashara, mambo yanayumba, chukua inakupa. We uchumi mgumu, mambo yameyumba, chukua inakupa. Leo nataka nikupe vitu viwili uone kubwa wa Mwenyezi Mungu katika kutatua changamoto zako. Kwanza, ibada hii inahitaji muda wasaa, jipe nafasi. Kila masaa 24, ndani ya masaa 24 huo umemtakia rehma mtume mara 1440. Nimeeleweka vizuri? Umtakie rehma mtume mara ngapi? 1440. 1440. Mswalie unavyoweza. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, sawa. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, sawa sawa. Allahumma salli alayhi wa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, vyovyote. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, vyovyote. Yani wewe unachojua tu ni salatu ala nabii. Zisome mara 1440. Zisome kwa siku hizi kwa idadi ya muda huu 7, 21 au 40. Siku ziwe ngapi? 7, 21 au 40. Yaani ukiona magumu sana weka nia kufanya mara siku 40 mfululizo kila siku. Alafu ukishamaliza salatu ala nabii unamwambia Mwenyezi Mungu, nimeutenga muda wangu kumswalia mtume na kupakazi wewe Mungu kuna riziki yangu katika kipindi chote nitakachofanya hili. Wallahi hautalala njaa siku unazofanya jambo hilo, utapata riziki katika njia usiyotarajia, na yale magumu yote Mungu atayatatua katika kipindi kifupi. Yaani wewe una biashara zimegoma, cheza na hicho nilichokupa utanikumbuka. Yaani wewe una uchumi mgumu hauendi, cheza na hicho nilichokupa utanikumbuka. Yaani kila dhiki yoyote, hata kama nyumbani ndoa ina shida, yani familia haikai vizuri, cheza na salatu ala nabii, alafu weka nia, aona maajabu ya Mwenyezi Mungu makubwa ya kutatua changamoto zako. Nalisema hili mimi nimelifanyia majaribio mwenyewe, sio story, nimelifanyia majaribio mwenyewe, na hakuna mtu nimempa uradi huu ametoka patupu. Hata yule ambaye alikuwa maskini wa kutupwa, saizi ana uhakika wa kula. Hilo la kwanza. La pili, Surati al-Fatiha. Katika nguzo tano za Uislamu, moja nguzo hizo ni swala, na swala ni nguzo ya pili tu baada ya shahada, swala. Na swala ni katika nguzo kwenye Uislamu, na katika nguzo za swala moja ni Surati al-Fatiha. Ukiacha kusoma Surati al-Fatiha hakuna swala. Uongo kweli? Uongo kweli? Jitie ufundi, acha kusoma Surati al-Fatiha au isikamilike. Yani we anza tu kuisoma Surati al-Fatiha bila ya kusoma aya ya kwanza ya Bismillahir Rahmanir Rahim, pia swala yako mtihani. Ni bora uifiche uanzie alhamdu kuliko ukaiacha kabisa, kwa sababu Surati al-Fatiha ina aya 7 na moja kati ya aya hizo ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa Surati al-Fatiha ambayo Mungu kaiweka ndani ya swala iwe ukamilifu wa swala. Swala ndiyo kiunganishi cha mazungumzo baina ya mja na Mola wake. Unapokuwa kwenye swala ndiyo namba za kumpigia simu Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Uislamu ana namba zake za kupigiwa ambazo ni 4 ya dhuhuri, 4 alasiri, 3 magharibi, 4 isha, 2 alfajiri. Hizi swala tano zenye rakaa 4 4 3 3 na 2, hizi ndio swala za maunganisho baina ya Mwenyezi Mungu na Mola wake. Lakini hizi swala tano hazitimii mpaka ndani kuwepo na Surati al-Fatiha, tena imesomwa kwa ukamilifu. Surati al-Fatiha ni tiba kubwa, Surati al-Fatiha ni dua kubwa, na alhamdu yenyewe peke yake ni dua. Ile Surati al-Fatiha yenyewe peke yake ni dua, hata maneno yaliyosomeka pale ndani ni dua peke yake. Sasa Surati al-Fatiha ni fatha kweli, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu ameiweka ndiyo sura ya kwanza inayoifungua Qur'ani. Qur'ani yenye sura 114, yenye aya 6236, yenye maneno 76,440, yenye herufi 322,373. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, ina aya 7, ina maneno 29, ina herufi 143. Si inaeleweka? Suratul Fatiha ndiyo sura ya kwanza, ina aya 7, ina maneno 29, ina herufi 143. Hiyo ndiyo Suratul Fatiha, ukipenda alhamdu. Na sura hii ndiyo imebeba siri ya mafanikio ya kila kitu, kama ilivyo ufunguo ndani ya Qur'ani, ufunguo wa jambo lolote katika maisha yako. Tatizo tu kuwa na elimu, kujua unaitumiaje. Ndio maana hata tukitaka kufanya dua utasikia mmoja wetu anasemaje? Al-Fatiha. Tunasoma alhamdu alafu tunaanza na dua. Kuna siri gani? Na haikamiliki dua baada ya Fatiha ila tutamswalia nani? Mtume. Unaona bado inarudi kule kule. Salatu ala nabii inafanya kazi nyingine, kwa sababu kisukumizo cha dua yoyote ni salatu ala nabii. Soma yoyote, lakini maliza uanza kwa kumswalia Mtume. Sasa Surati Fatiha ni moja kati ya dua, na nataka niitoe kwa ndugu zangu tunaotabika na maisha, ikupe tahfifu katika maisha yako. Surati Fatiha ina 7, ina maneno 29, ina herufi 143. Ndiyo sura pekee imetajwa ndani ya Qur'ani na sura nyingine imeitwa Sab'ati Mathania, Aya saba zenye kurudiwa rudiwa katika kisomo cha swala. Ina siri kubwa sana sura hii. Ina maajabu makubwa sana sura hii. Suratul Fatiha katika zile aya zake saba, kila aya kati ya zile saba, nne, kila aya imeishia na herufi ya mim au nuni. Aya zote zile saba zimeishia na herufi ya mim au nuni. Sikilize vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim, mimu ya Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nuni yo. Kila aya imeishia na nuni au na herufi za nuni na mim katika lugha ya Kiarabu, katika alfabeti ya Kiarabu, mim na nuni. Mim ni herufi ya 24 na nuni ni herufi ya 25. Si nimeeleweka sawa sawa? Mim ni ya 24 na nuni ni ya 25. 24 na 25 ukiongeza zinakuwa ngapi? 49. 49 ni kigawe cha 7 kwa 7, kwa sababu 49 gawa kwa 7 inaingia mara ngapi? Mara 7. 7 mara 7 inakuwa 40 na ngapi? 49. Kwa nini Suratul Fatiha imekuwa na aya saba? Kwa sababu mbingu ziko ngapi? Ardhi ziko ngapi? Wiki moja na siku ngapi? Na maneno ya kumtamkia Mungu katika ibada ambayo ndiyo nguzo ya swala, ambayo usipoyasoma swala hakuna. Maana sura zote zinazobaki kwenye swala ni sunna. Lakini ukisoma Suratul Fatiha umekamilisha swala. Unaweza kusoma aya moja tu kipande katika kipande cha pili. Lakini Suratul Fatiha yenyewe ina aya saba. Kama ambavyo mwanadamu mwili wake una tundu saba. Milango ya tundu za mwanadamu iko mingapi? Saba. Mwanadamu yoyote ana mitundu saba. Sisi tumeelewana sawa sawa? Isipokuwa mwanamke ana milango ana tundu saba na ana milango minane. Mwanamume ana milango saba na tundu zote ziko saba. Milango ya pepo iko saba, milango ya moto iko minane. Sio nimeeleweka vizuri? Kuna siri kubwa imejificha hapo. Tumeelewana vizuri? Kuna siri kubwa Mwenyezi Mungu ameificha hapo. Yaani kwenye namba 7 kuna siri kubwa sana. Na ndiyo maana Suratul Fatiha ikapangwa kwenye mfumo wa namba 7 yote. Nimesema mim na nuni ni herufi ya 24 na 25, ambayo 49 ni kigawe cha 7. Lakini ile Qur'an yenyewe, Suratul Fatiha yenyewe ile, herufi zilizotumika kuiandika Suratul Fatiha, herufi zilizotumika kuiandika Suratul Fatiha ni herufi 21 miongoni mwa 28 za Qur'an. Alfabeti za Kiarabu ziko 28, si ndio hivyo? 27, wengine 28. Sasa katika alfabeti zile za Kiarabu zilizotumika kuandika ni 21 tu. Zingine 7 ama 6 zimeachwa. Iwe itabaki 6 kuna siri yake, iwe itabaki 7 kuna siri yake, kulingana na wasemaji. Lakini tukirudi katika hoja ya msingi, kwa nini zimetumika herufi 21? Herufi 21 ni kigawe cha 7, ambayo kigawa mara 7 mara 21 ukigawa kwa 7 zinaingia mara ngapi? Mara 3 bila kubaki chochote. Siri imejificha hapo. Sasa kuizungumza kwa kigawe ni jambo pana, lakini nataka nikupe siri ya kuitumia Suratul Fatiha katika kukwamua mambo. Kuwe hii, nenda hii, nenda nayo, inakupa siri kubwa, inakufungulia. Una jambo limekuzidi, akili ishashindwa, wa kukusaidia hawapo tena, akili za kibinadamu zimeshindikana, na viumbe wengine kama unao wanakusaidia pia imeshindikana. Sasa hapa mkabidhi Mungu, na njia ya kufanya sala ya magharibi, sala ya magharibi, sali magharibi, iwe nyumbani au msikitini, mahala baadia ya magharibi, ina rakaa mbili za baadia ya magharibi. Sali rakaa mbili za baadia ya magharibi. Ukimaliza ukitoa salamu kulia, ukatoa salamu kushoto, pale pale ulipokaa fanya istighfari mara moja ama tatu au 11. Istighfari. Ukimaliza istighfari, Soma surati Al-Fatiha, hii Alhamdu, zisome 100 kwenye kikao kimoja. Usiangalie simu, usichati, usiongeleshwe, usifanye chochote. Piga hizi surati Fatiha zisome 100. Yani hesabu ya kwanza, ya pili. Hakikisha una tasbihi ya kuzimonita ili zitimie zote ziwe ngapi? 100. Usihesabu kwa kukisia mwisho ukasahau ni 43, 44. Yani kuwa na kitu cha kuhakikishia kwamba hii ni idadi yake ndo hapa. Piga 100. Ukimaliza kupiga 100 zile surati Fatiha zile, ukazisoma zile 100, umezisoma zimefika 100 vizuri kabisa. Alafu no. Soma surati Al-Fatiha 40, samahani si 100. Soma 40. Yani surati Fatiha soma ya kwanza mpaka zifike ngapi? 40. Soma ngapi? 40. Chukua ya maneno, soma 40. Ukimaliza 40, mswalie Mtume mara 100. Yani ukimaliza tu ile 40, mswalie Mtume mara 100. Salatu ala nabii, some zile hesabu na zenyewe zifike 100. Zikiisha 100, usiombe chochote zaidi ya kusema maneno haya: ewe Mwenyezi Mungu, kwa lugha yoyote, Kisukuma, Kimakonde, Kindengereko, Kishirazi, lugha unayojua wewe, mwambie ewe Mwenyezi Mungu, mimi mja wako sina ufasaha wala lugha bora inayoweza kustahiki kuitamka kukuomba, ambayo inazidi elimu yako, ambayo inazidi elimu yako, basi ikutoshe. Hizi surati al-Fatiha na hii salatu ala nabii ndiyo hiyo ombi langu kwako, yanayonisibu na ninayoyahitaji Mungu unayajua, basi utoshehe na hii surati al-Fatiha, utosheke na hizi salatu ala nabii. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fanya siku ngapi? Fanya siku ngapi? Fanya siku ngapi? Ukiweza zaidi fanya siku 7. Kwanza 3, ukishindwa 7. Yani hilo jambo hata lingekuwa gumu kama jiwe litanyoka tu. Yani hii nimefanya mimi na yote nimeithibitisha kuona majibu. Si unamdai mtu? Si hataki kulipa? Na unajua uwezo anao, maana kuna mwingine unamdai uwezo hana. Hii kipengele kingine sasa. Kuna mwingine unamdai lakini uwezo anao, kiburi tu, kakufanyia kiburi, jeuri, anakudharau, atakukupa. Mkabidhi Mungu kwenye njia hii, wallahi atakulipa. Si una biashara unafanya? Kila ukifanya pale ofisini kwako pale biashara haziendi, wenzako wanauza, wewe zimegoma. Kabidhi Mungu kwa njia hii itatoka. Na kama unaweza kufanya zaidi, mbele yako kuwe na maji, yale maji ukimaliza yapulizie, hizo siku 3 yale maji nenda kayamwagie katika eneo lako la biashara, ushafungua kila kitu. Yaani hata pamerogwaje ushapafungua. Nachotaka nikuhakikishie ndugu yangu, hizi dua zina majibu. Hizi dua zina majibu. Kikubwa ni kujipa muda na kumtawakali Mwenyezi Mungu kwa dhati kwamba anaweza. Sio unafanya huku una mashaka, itakuwa haiwi, itakuwa haiwi, utakuwa umeferi. Siku moja shekhe alisimama, kisa cha mwisho nimalize. Shekhe alisimama, yuko darasani anadarasisha, piga darsa, kawa anaambia wanafunzi wake, bismillah ina siri kubwa. Sema bismillahir rahmanir rahim, unaweza kutembea juu ya maji. Kuna mlevi mmoja alikuwa anapita nje, kasikia yale maneno, lakini kalewa. Kasikia ukisema bismillahir rahmanir rahim kwa dhati na yakini, ukisimama juu ya maji unatembea. Mle ndani kuna mwanafunzi anahadithiwa. Mwanafunzi anaanza kufikiria, shekhe miaka yote naye sijawahi kumuona akikanyaga kwenye maji na bismillah anapanda mitumbwi. Si mmenielewa? Yaani mwanafunzi wa yule bwana anaanza kudauti moyoni, shekhe siku zote anapanda mitumbwi, bismillah hana. Yaani anataka kuniambia nini? Yaani ndio ile kwamba akili za kuambiwa changanya na zako. Mwanafunzi yule anayepigwa darasa pale anaona kama haiwezekani hivi. Lakini yule mlevi pamoja na ulevi wake, yeye lile neno kalibeba na lile jambo likakaa kichwani, mlevi ukamtoka, maisha yakaendelea. Siku moja yuko ng'ambo, mto umejaa. Ule mto una tabia maji kupwa, eh? Unajua mkono wa bahari una maji kupwa na kujaa.
Kuna wakati unajaa, kuna wakati unakupa. Maji yamejaa, yuko ng'ambo ya pili, hakuna chombo na ni usiku. Sasa anajiuliza, navukaje? Wa kumuita hakuna. Akakumbuka maneno ya shekhe. Shekhe alisema bismillah kwa yakini unapanda. Yule bwana akafumba macho akasema bismillahir rahmanir rahim, akakanyaga kwenye maji, kaona kama kanyaga kwenye kioo, kukanyaga pili kaka kwenye kioo, jamaa kufumbua baluti mpaka ng'ambo. Alipokanyaga mchanga yuko ng'ambo ya pili. Yule mwanafunzi naye akaona siku moja akajaribu. Bismillahir rahmanir rahim, maji ya magoti. Bismillahir rahmanir rahim, maji ya kiuno. Bismillahir rahmanir rahim, maji ya kifua. Akaona yeye nitakufa, nakufa. Watu wanaenda kumuopoa na mrudi. Anamwambia nini nini? Anasema nilisikia shehe anasema bismillahir rahmanir rahim, lakini bahati mbaya sana nimejaribu ile jambo haliwezekani. Watu wakaanza mtaani kuleta story. Muongo. Kasema bismillahir rahmanir rahim, eti kuna mtu hakazama, tena mwanafunzi wake, mwanafunzi wa shekhe kazama. Watu wote mtaani wakaanza kumuona shekhe anasema maneno ya porojo. Lile neno likamfikia yule mlevi. Yule mlevi akaona hata shekhe lazima nikamnusuru. Akaenda kwenye darsa, akaambia sikilizeni, mimi nakwambieni ukweli, wallahi shekhe kasema kweli, mimi ni mlevi, mimi kuswali si swali, lakini mimi nimeamini maneno ya shekhe, mimi nishai kuvuka juu ya maji kwa kutumia bismillah. Nilichojifunza, wewe mwanafunzi wake hana yakini, mimi mlevi namwamini Mungu kuliko hata yeye. Sasa nataka nikwambie, dua yoyote unapotaka kuomba, jambo la kwanza ni kumtawakal nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho niwaombe kwa dhati. Imamu alikuwa anasema habari ya sadaka ya msikiti, hata sisi tumpata ngapi? Hebu nipe kile kikapu nione. Kuna watu watasema sasa dokta, hata laki hazifiki. Yaani hapa hata laki hazifiki. Nataka kuambieni siri Waislamu. Mafanikio yako kwenye kutoa. Wallahi mafanikio yako kwenye kutoa. Hakuna mtu anatoa hajafanikiwa. Hivi nani asiyejua historia Bakhresa kwa kutoa? Nani? Labda wewe umekuja juzi hapa mjini. Mnajua kwamba ile wakati ule wa msikiti wa kwanza kila Ijumaa Bakhresa alikuwa anagawa pesa pale msikiti wa Mtoro. Mnakumbuka hiyo story? Au mmeisahau? Au umekuja hivi sasa hapa mjini hamjui? Bakhresa alikuwa anasali msikiti wa Mtoro. Kila Ijumaa alikuwa anagawa pesa. Yaani ilikuwa watu vizia. Siku akisali Bakhresa msikitini ni neema. Utakachokutana nacho kwenye bahasha ndo hicho hicho. Msimuone kafika pale, siri iko kwenye kutoa. Bakhresa ndio mtu wa kwanza kajenga msikiti wa thamani kubwa miaka ile. Msikiti wa Mtoro tulipewa hesabu wakati ule milioni 500 wakati unajengwa. Ndio ulikuwa msikiti wa thamani kuliko wote wakati ule unajengwa. Huo unauona sasa hivi. Lakini yule aliyetoa milioni 500 kwenye msikiti leo unasemaje uchumi wake? Sasa siri ya mafanikio iko katika kutoa. Na ukitaka kuamini kwenye kutoa ndo kuna mafanikio. Muangalie Reginald Mengi, si Muislamu. Reginald Mengi kila mwaka alikuwa anakula na viwete. Uongo kweli? Watu vilema anakaa nao, maskini anakula nao. Pesa aliyokuwa nayo Mengi na IPP company iliyokuwepo wakati wa uhai wake ndio iliyopo leo. Ndio iliyopo leo. Imekwisha. Nataka nikupe siri. Kutoa kuna siri kubwa sana ya mafanikio. Kuna watu wanaweza kusimama kwenye ofisi yako wakasema mi sadaka sitoi. Mimi hapa ni ekonoma, nasimamia kila kitu, nihakikishe akitoki kitu. Hakuna. Mimi nao mfano mwingine hai. Mwenyezi Mungu amrehemu shemeji yangu. Ili nalisema katika maisha yangu, sijawahi kulisema, leo ndo nalisema hadharani. Wakati miaka ya 90 na 2000 na nimefungua ofisi pale Mbagala. Mbagala Kuu. Nilikuwa na ofisi pale kubwa, si kubwa sana lakini kwa wakati ule ilikuwa kubwa. Nyumba moja nilimiliki, nikafungua kliniki. Nikawa nafanya vitu tiba pale ya magonjwa ya kibiolojia na dua. Kulikuwa na shemeji yangu nilimpa kazi ya umeneja na keshia. Anaitwa Musa, Mungu amrehemu. Alifia hapa hapa Ilala, nyuma ya msikiti wa Bungoni hapa. Alilala tu usiku, akapanda kifafa, akajifunika, akalala, akafa. Alifariki alfajiri nadhani.
Nimekuja kupata taarifa saa 12 jioni, kwa sababu kakake alikuwa kasafiri na alikuja kwake, nilikuwa naishi naye. Saa 12 nimekuja kuchukua maiti, nimepeleka amana, nikasalia msikiti wa nyuma ya Bungoni, ile barabara ya ile ya nyuma kule, mtaa wa nini mnaita ule? Mtaa wa Lindi, kuna msikiti kule nyuma. Nilimuoshea pale yule mtoto, kaenda kumzikia Mbagala nyumbani kwangu. Ushemeji yangu alikuwa na siri. Kila siku alikuwa anatoa 10,000 kwenye drawer ya ofisi, anatoa sadaka. Mimi sijui. Yaani hilo jambo alifanya zaidi ya miaka 4. Kila inayoitwa siku. Yaani lazima atoe kwenye drawer ya ofisi 10,000 anakwenda. Na ukimpiga hesabu jioni shoti 10,000. Ukimuuliza kwa nini, anasema kachukua Mungu hiyo. Majibu yake hayo tu, kachukua Mungu hiyo. Kachukua. Sasa lile neno kachukua Mungu mimi likawa linanipa moyo. Kwa sababu hawezi kuiba alafu kachukue Mungu. Alafu zuri mtoto alikuwa na swali sana. Kwa na swali kweli kweli yule mtoto. Wallahi hata kifo chake, kafa asubuhi naenda saa 12. Alikuwa ametoka saluni kama jana. Usiku, kama saizi kaenda saluni usiku amelala alfajiri akafariki. Wallahi jioni namkuta uso umetabasamu. Just imagine maiti imekaa tangu alfajiri mpaka saa 12 jioni, unamkuta uso umetabasamu, damu bado mbichi inachuruzika puani. Sasa nikupeni siri. Nilipofanya kama miaka 3, siku moja aliniita katika hiyo miaka 4 5. Anambia, shemeji, nikwambie kitu. Ukitaka kufanikiwa kuwa mtoaji, mi pesa yako kila siku ukiona imepotea mimi huwa natoa, napeleka sadaka. Sasa na wewe nakupa kazi, toa sana sadaka. Akanizindua kibinadamu, Akanizindua. Nikaanzisha program. Sihitaji kwa sababu ni ria, na Allah awe shahidi, lakini hiyo niliifanya. Na nathubutu kusema nilikuwa na uchumi mkubwa kuliko mhadhiri yoyote Tanzania. Hawa wahadhiri wenzangu wa dini niliwazidi wote kwa uchumi wakati huo, kwa sababu ya siri tu ya kutoa. Mpaka wenzangu pia wakawa wanafika mahala wanasema, dokta anatoa, mwacheni apate, yule mtu anatoa. Nimejifunza kwenye kutoa kuna mafanikio makubwa. Sasa alipofariki huyu, nikampa mtu mwingine nafasi, akaja na hesabu za ekonomi, msomi, akazuia sadaka zote na matumizi ya ovyo ovyo, kampuni ikue. Niliuza mpaka gari za kutembelea, sijui mnanielewa. Nilikuwa na gari 5 za kutembelea nikauza zote. Siku moja nikapanda daladala, nimeshika mlingoti kwenye DCM, watu wananijua Dr. Sule. Jamaa ananiuliza, dokta, mbona leo kwenye daladala? Nikasema najaribu usafiri wa raia nione matukio, lakini wallahi nilikuwa sina kitu. Si mnanielewa nyewe Waislamu? Kutoa kuna siri kubwa sana. Nilivyoshuka kwenye ile gari, nilikuwa naenda Kariakoo, niliporudi nikachukua pikipiki ikanirudisha nyumbani. Usiku ule sikulala. Nilikesha kumwambia Mwenyezi Mungu, usinidhalilishe tena baada ya hapa inatosha. Yaani hii kunipandisha daladala na hapa uliponifikisha usinidhalilishe Mungu, panatosha. Yaani ushanifunza, nishajua kosa langu liko wapi. Nimenyima haki ya watu na wewe umeondoa cha kwako. Lakini ilichukua muda. Sio wiki wala mwezi wala miaka miwili. Mpaka nakuta kupata gari nyingine mwaka na. Kuna gari yangu moja ilifikia mahala Land Cruiser niliinunua milioni 75 za mazile. Nilitaka kuiuza mpaka kwa milioni 5 ilikosa mteja. Mungu akitakufanyia kusudi akufanyia kusudi mbaya. Mungu makusudi anayajua. Wallahi ukiwa jeuri Mungu kusudi anaijua. Anakufanyia kusudi mbaya mpaka unajuta. Lakini maisha yalikwenda magumu, mwisho Mungu akafungua. Niliporudisha tu system ya kujitolea tena, Mwenyezi Mungu kwa njia zake alifungua kila kitu. Bado nabaki kuwa ameniruzuku kidogo cha kukidhi haja, kipo cha uhakika. Sasa kutoa kuna siri kubwa sana ndugu zangu. Ukitoa mafanikio ni makubwa. Na mfano hai wa mwisho kabla ya kutoa ni huu ninaokupa.
Wote hapa tunajua mbuzi na wote hapa tunajua mbwa. Tunajua mfugo wa mbwa na mfugo wa ng'ombe. Nizungumzie ng'ombe na mbwa. Ng'ombe kwa mwaka, ng'ombe anachukua mimba mpaka miezi 12. Ng'ombe anaweza kuzaa mpaka miezi 12, 9 mpaka 12 mimba yake. Maana yake mwaka mmoja mimba mpaka kuzaa ni mwaka mmoja, na ili azae watoto wawili ng'ombe anahitaji kuishi miaka mingapi? Miwili mpaka mingapi? Mpaka mitatu. Na akizaa wengi mapacha, watoto wangapi? Wawili. Lakini mbwa kwa mwaka anazaa mara mbili. Za mimba ya mbwa miezi mitatu tu, kama mahindi. Mwezi wa 4 kesha totoa watoto hao, miezi 6 mimba nyingine. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja na miezi 6 mbwa ashazaa mara ngapi? Miaka miwili, miaka mitatu na miezi miwili, ng'ombe ndo kwanza anazaa mara ngapi? Huyu atakuwa amezaa, mbwa atakuwa amezaa mara ngapi? Mara 4. Yaani miaka mitatu na miezi miwili mbwa keshazaa mara ngapi? 4 mpaka 5. Ng'ombe kazaa mara ngapi? Peke yake. Maanake mbili za ng'ombe mapacha watoto wangapi? Lakini mbwa ndani ya hizo mara 4 azae tu watoto wanne wanne, ana 12, ana 16, watoto 16. Na kuuliza swali, kati ya ng'ombe na mbwa nani wanachinjwa sana Dar es Salaam na Tanzania? Yaani kuona bucha ya mbwa Dar es Salaam? Bucha ya mbwa ipo? Bucha za ng'ombe? Yaani kila siku malori yanatoka Usukumani, Umasaini, Umang'atini, sijui wapi huko. Acha wanaochinjwa huko huko, acha wanaopelekwa Pugu, acha wanaopelekwa Vingunguti, acha wanaopelekwa mikoa mbalimbali. Huku mikoa ya pwani huku hatufugi kabisa huku. Mimi nimekuja kumuona, mimi ng'ombe nilimjua kwenye kitabu cha Kiswahili. Huyu ni baba. Baba ni mrefu, tena ni mwembamba. Baba ana ng'ombe. Baba anakwenda shambani. Baba anakimbiza ng'ombe. Nilisoma hiyo miaka ya 80, hicho kitabu watoto wengi hamjakisoma. Kilikuwa na picha za ng'ombe. Baba ni mnene, mama, baba ni mwembamba, ni mrefu, mama ni mnene, mfupi. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Mpaka namaliza la saba mimi ndo namuona ng'ombe kwa macho. Yaani nakuja sasa chuoni. Manake kwetu kule hakuna ng'ombe, lakini miaka yote tulikuwa tunakula nyama. Maana yake ng'ombe ni wanyama wanaofugwa na kuchinjwa sana. Swali linakuja. Leo kama tutapiga sensa ya mifugo, ng'ombe na mbwa wepi wengi? Kwa nini wengi wanachinjwa sana na wanazaa kidogo? Kwa nini mbwa wachache hawachinjwi kabisa na wanazaa? Umewahi kujitafakarisha hilo swali kujua nini sababu? Nitalijibu wakati mwingine ili uone siri katika baraka. Tutakapoizungumzia siri katika baraka, ndo utaona kipato chenye kutolewa huwa kina baraka, na baraka inazidi utajiri. Ndiyo maana mtu mwenye kipato cha baraka anafanya makubwa kuliko mwenye kipato cha utajiri. Yuko mfanyakazi wa serikali analipwa milioni kwa mwezi, milioni kwa mwezi, sikwambii madili mengine. Akipiga hesabu kwa mwezi milioni 2, milioni 3, milioni 4 anazifunga, lakini anakaa nyumba ya kupanga Sinza, ana gari moja Crown ya kuendea kazini. Na kuna mtu ana mtaji wa 600,000, anauza soko, anauza samaki, ana genge moja, anashajenga nyumba tatu Kiburugwa, anaitwa baba mwenye nyumba na anachukua kodi. Niambie nani anapata hela nyingi katika hao? Mfanyakazi, lakini ana Crown moja, tuna nyumba ya kupanga Sinza, kila siku anahamishwa na kodi. Sasa nataka nikwambie baraka kwenye kipato, baraka kwenye kipato. Lilia sana baraka kwenye kipato chako. Bora kiwe kidogo lakini chenye baraka, utafanya makubwa. Toa. Siri ya kukitia baraka kipato ni kutoa. Tutoe kwa ajili ya Allah na Allah atatulipa. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Nataka nisimamie mchango. Hizi maiki kwanza zikae pembeni. Nataka nisimamie mchango kwa ajili ya Allah. Tutoe sadaka zetu.